Sorry.
Praise Jesus.
Amen.
Nabii akatoa mapema kabla malaika hajatokea Mariamu, unabii ulitoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kusema nini katika kanisa la leo? Kuna unabii imetolewa kwa maisha yako, na inapotolewa usichukulie mzaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna unabii imetamkwa, usibebe kama wana. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana ni lazima inakuja kutimia. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nabii Isaya akatoa unabii ya kwamba mtoto wa kiume anakuja kuzaliwa. Haleluya! Na mtoto huyu ataitwa mshauri wa ajabu, hadi Mungu pamoja na sisi. Bwana asifiwe. Na ilipofika katika Luka, maandiko inasema ya kwamba malaika akatokea Mariamu akamwambia, wewe ambaye umeheshimiwa utazaa mwana. Bwana Yesu asifiwe. Naye atakuwa mkombozi wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninataka kusema nini na mtu siku ya leo, ya kwamba katika maisha yako kuna unabii imetolewa, kuna mambo Mungu ametamka juu ya maisha yako. Kwa hivyo nakuambia nini? Wacha hiyo unabii ikatimie kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha hiyo unabii ikatimie katika njia zako. Haleluya.
Amen.
Maana ile imetolewa na Mungu ni lazima itimie. Bwana asifiwe.
Amen.
Yale Mungu amenena ni lazima itimie. Praise Jesus.
Amen.
Huyu mshauri wa ajabu ni Yesu Kristo. Lakini sijui wewe siku ya leo umetoa ushauri wapi? Ushauri gani ambao uko nao? Ushauri ambao ni wa kupotosha, ushauri ambao ni wa kuangusha. Na maandiko inasema ya kwamba huyu ambaye amezaliwa ni mshauri wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndoa yako ni washauri ni wagani? Kwa maisha yako ya wokovu washauri wako ni wagani? Bwana Yesu asifiwe. Unapotea kwa maana umechukua washauri wabaya. Umepotea maana washauri wanaokushauri hawatoki kwa Baba. Lakini ukitaka ushauri ulio mzuri ni ule wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba ati uwezo na mamlaka katika mabegani mwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninataka kusema na mtu siku ya leo ya kwamba mtoto amezaliwa ambao ni Yesu Kristo. Kwa hivyo huyu mtoto ambaye amezaliwa, amezaliwa kukuokoa, amezaliwa kukukomboa. Bwana Yesu asifiwe. Usihangaike, usiende huku na huku, tazama juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Inua macho yako utazame mbinguni, maana leo hii Yesu si mtoto. Leo hii amekalia mkono wa kulia wa Baba yake mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema ya kwamba kama wimbo inasema ya kwamba nitainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi?
Msaada wangu katika Bwana.
Wacha msaada wako utoke kwa Bwana.
Yeah.
Wacha msaada wako utoke kwa Mungu.
Yeah.
Wacha mshauri wa ajabu awe Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Umechukua washauri wamekupotosha, umechukua washauri wamekuelekeza mabaya, lakini mshauri ambao ni mkuu ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Yeah.
Inua macho yako, shida imeingia, inua macho yako kwa Jehova, atakutetea, atakupigania.
Amen.
Bwana asifiwe. Maana yeye ni Mungu mwenye msaada.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba yeye ni mshauri wa ajabu.
Yes.
Unapochukua ushauri wake, hakika huwezi ukapotea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ushauri wa wanadamu umepotosha wengi, wengi wamepotoshwa na wanadamu, wamepotoshwa na marafiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini chukua Yesu Kristo kwa rafiki wako. Haleluya.
Amen.
Yesu Kristo akiwa rafiki yako hatakupotosha kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni mshauri wa ajabu, Mungu mwenye amani. Una amani, pokea Yesu Kristo akupatie amani. Bwana Yesu asifiwe. Maana anasema ya kwamba yeye ni mwenye amani.
Amen.
Haleluya. Hakuna amani pale inapatikana kama sio kwa Yesu. Haleluya.
Amen.
Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumepata mtoto ambayo amekuja kuokoa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, yeye ndiye mwenye nguvu zote. Wachana na waganga, waganga wanakudanganya. Wachana na mazinga umbwe, mazinga umbwe na kudanganya. Bwana Yesu asifiwe. Mtumainie Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yeye ndiye Mungu mwenye nguvu, ndiye Mungu mwenye Atakutengenezea bwana yako. Umeenda umechukua ushauri mbaya, umefanya bwana yako kuwa zuzu, anakojoa kwa nyumba, amekuwa mzigo kwa ajili ya ushauri mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka ndoa yako iwe mzuri, kimbilia Jehova. Haleluya, kimbilia Mungu. Bwana Yesu asifiwe, atakupatia ushauri ulio mwema. Haleluya.
Amen.
Ni wangapi ambao wamekimbilia ushauri mbaya wakaharibu mambo yote? Haleluya.
Amen.
Amesema ni mshauri wa ajabu, Mungu mwenye amani. Umekosa amani kwa maisha yako, umekosa amani kwa ndoa yako, umekosa amani kazini, mkimbilie Jehova, atakupatia amani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yeye ndio mwenye amani. Ninajua tangu uzaliwe haujai kuwa na amani, maana maisha imekuwa ni ya kombo. Ulitokelezea ukajipata una wazazi wale waliokuchukua wamekuteza, hauna amani, umekuwa mtu ambaye umerejektiwa, hani mtu ambaye umekataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umetafuta amani upate, ukasema utaenda kanisani upate amani. Ulipofika kanisani ukapata Wakristo ambao ni wa unafiki, walikutema. Haleluya. Hawakukuona wewe ni kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ulidhani hapa utapata msaada, ulipoenda kanisani ukakosa amani, hata msaada hukupata. Nataka kukuambia siku ya leo, msaada wako uko kwa Jehova, msaada wako uko kwa Mungu. Mtegemee Mungu, mtegemee Jehova aliye na msaada wako, aliye na amani yako ni Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Ninajua maisha yako haijakuwa rahisi. Ninajua unajiuliza kwani wewe ulizaliwa namna gani, lakini nataka kupatia jibu leo. Uko sawa sawa ukitazama juu mbinguni, maana msaada wako uko mbinguni, msaada wako uko kwa Jehova. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asubuhi nilikuwa ninaongea juu ya kutii. Watu wale ambao wametii wazazi, watu wale wametii wazazi wamebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema ya kwamba wazazi sio lazima wale kumekuzaa. Kuna wazazi wa kiroho, hao wanahitaji heshima, wanahitaji kuheshimiwa ili watamke baraka kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa. Haleluya. Mheshimu Mungu na ukaheshimu wazazi. Haleluya, haleluya. Maana anasema ya kwamba mwana amezaliwa, malaika ikatokea mwanamke huyo ambayo ni Mariamu, akaambia kwamba utamzaa mwana. Akauliza itawezekana namna gani? Haleluya, itawezekana namna gani na mimi ni bikira? Itawezekana namna gani na mimi sijui mume? Bwana Yesu asifiwe. Kuna maswali umejiuliza kwa maisha yako, itawezekana namna gani? Kuna maswali umejiuliza, hata kama unabii unapita, unaambiwa utajenga nyumba kubwa, unajiuliza itawezekana namna gani? Lakini siku ya leo ninalo jibu lako ya kwamba inawezekana, maana Mungu ako pamoja na wewe. Inawezekana ukiamini Mungu. Mariamu akauliza itawezekana namna gani? Akaambiwa itawezekana kwa nguvu za Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Praise Jesus.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata leo ninajua kuna mtu anajiuliza itawezekana namna gani, na maisha yangu imekuwa ya taabu, tangu nizaliwe sijaona wema, ninapoenda popote ninakataliwa. Umeishi maisha ya kukataliwa, umeishi maisha ya kutopendwa. Ninataka kuambia siku ya leo, kunaye mmoja ambaye hana unafiki, kunaye mmoja ambaye anakupenda kweli, ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ukamwingize kwa maisha yako, akapate kukutawala, akatawale moyo wako, na hakika utapata kibali ya kuendelea kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiwaijali watu watasema nini.
Nataka kutia moyo tunapofunga siku ya leo, nataka kutia nguvu tunapomaliza siku ya leo ambao ni mwaka wa 2021. Leo ni Jumapili ambayo ni ya mwisho. Ninataka kutia moyo ndugu yangu, ninakutia moyo mtoto wangu, ninakutia moyo ya kwamba usiulize kile watu wanasema kwa maisha yako, uliza kile Mungu anasema kwa maisha yako, maana kila wakati wanadamu ni wakushusha, kila wakati wanadamu ni wakukuweka chini, lakini Mungu ni ataye kuinua. Ni Mungu peke yake atakuinua, maana wanadamu wanapoona umeendelea kidogo, wanarusha maneno, wanasema unajiringa, na unapoteseka wanasema unaenda kukufa. Lakini Mungu wetu ni wa ajabu, yeye anafurahia wakati ambao unainuliwa, hana jicho lolote. Bwana Yesu asifiwe. Mtegemee Mungu, shikilia kazi ya Mungu, fanya kazi ya Mungu, usijali watu watasema nini, maana kazi ya mwanadamu, hata ufanye mema watasema, hata utende mabaya watasema tu. Kazi yao ni kusema. Hakika tazama Mungu anasema nini kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Namalizia nikisema nini? Mwana amezaliwa, mshauri wa ajabu, mshauri wa amani. Mpatie maisha yako akayashauri, mpatie ndoa yako akaishauri. Ni wangapi wamepoteza maisha? Maana maisha imekuwa magumu, wameenda kwa marafiki wa karibu, aliyedhania ni rafiki alimshauri vibaya. Leo hii ile unapitia yote ni juu ya rafiki yako uliyemdhamini zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Yale unaokaa ndani siku ya leo ni juu ya rafiki uliyemdhamini anayefanya unaishi hayo maisha. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo ninakuambia, mpokee huyo ambaye ni mshauri wa ajabu, mpokee huyo ambaye ni mwenye amani. Umekosa amani mpendwa, tafuta amani iko kwa yeye aliye juu mbinguni.
Amen.
Inua macho yako kila wakati, wakati umelemewa, piga magoti yako mpendwa, usingojee pasta, usingojee nabii, usingojee mwalimu, piga magoti yako, inua macho yako kwa Jehova, maana anasema yeye ni Mungu asiyebagua, anasikia kila ombi la mwenye haki. Mulilie na atakujibu, atatengeneza maisha yako. Wacha ukimbia huku kwa huku, wacha ukimbia kwa waombezi, wacha ukimbia kwa hizo vinyumba unaenda, hazina faida. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Simama na miguu yako miwili, mutazame Jehova, maana yeye ni Mungu ambaye habadiliki. Bwana apewe sifa. Haleluya, haleluya, praise Jesus. Mwana Mungu atukuzwe. Kanisa la Kiambiu linamaliza kusema hivi, mtegemee Mungu peke yake. Haleluya, mwamini Mungu, amini nabii, na maisha yako itakuwa salama.
Yes. Yes. Yes.
Haleluya.
Yes.
Ni wewe Mungu pekee, ni wewe.
Baba ni wewe.